Za ng'ombe na mbuzi
Sababu yake yeye
ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani.
kule Japani.
Nataka tusikie tarehe.
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5
Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5
mwaka 1992, mwaka 1992. Hiyo ilikuwa tarehe kamili
ya Stella kurudi Kenya.
Ilikwenda uwanja wa ndege,
Anaitwa FreshleyMwamburi pale anakuambia kibao Stella, tarehe 17 mwezi wa 5 ni siku kama ya leo ambapo Stella alikuwa anarudi.
kuwa na ndege, kuwa na nchini, na watoto kuwa na Bazeli Makulomba, uwanja wa ndege, kuwa na Jodesh Makamba Amgangenyika Davida Kedu, ilikuwa na Mandabro Muganga Babaluga Kedu kwa Benikese Afande ilipotua Kenyatta uwanja wa ndege,
Freshley akajipanga pale, wakaenda uwanja wa ndege. Nini ambacho kilitokea pale? Ngoja tuambie. Eti Stella alishuka amebeba mtoto mikononi,
Stella alishuka amebeba
mtoto mikononi, nyuma yake mchumba wake mfupi.
futi ine Mjapani.
Nilisikitika ndani ya moyo, nikakosa la kufanya.
Nitamani Kikamba,
Nilie oh, lakini sikijui, ilibidi nilie Kijaluo, angatimango wachoa Freshley. Namkaribisha MC Kiz na style kama hii,
tamani nilie Kihindi, lakini sikijui.
oh,
Nitamani nilie Kihindi, lakini sikijui. Ikanibidi nilie Kitaita,
lugha ya baba na mama,
ikanibidi nilie Kitaita.
Eti weke mwana nibonye bada.
Freshley.
Bana msikilizaji, awamu ya pili ndani ya Club Kididi, awamu ambayo nilikuwa nimekufahamisha pale, nitakuwa napiga story pale na MC Kiza, tayari iko ndani ya mjengo pale tarehe 17 mwezi wa 5. Bana, inakuwaje MC Kiz, mambo vipi kaka?
Mambo fresh sana.